Yes, nimemtembelea Bilwalo wa Republic President Big Wine na tutapiga naye stories nyingi sana. Unafahamu mwaka umeanza vizuri sana kwa upande wake. Ujinga ndo kitu ambacho kinazungumzwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu yeye. Pia niko naye hapa, karibu kupitia SamMisago TV. Big Wine, nakuaje?
Bwana poa kabisa mzee baba.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mitikasi vipi?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu, mitikasi iko poa. Tuna move on, tunapambana. Yeah.
Okay, unazidi kufanya mziki mzuri, hongera sana.
Asante sana.
La kwanza nisema huu mwaka lazima nitamuuliza tu Big Wine kuhusiana na watu kumfananisha na msanii kutoka West Africa, Naira Marley. Wewe unazichukuliaje comments za namna hii?
Cha kwanza siwezi kujisikia vibaya kwa sababu Naira Marley ni msanii ambaye nampenda na kiiniweke wazi kabisa Naira Marley ndio artist ukiondoa Bado, kwa sababu Bado ndo alofanya nifanya hii kind of music naoifanya hizi street anthem.
Okay.
Ukiangalia hii inaitwa Jibe huko kwao.
Okay.
Ukiachana na Olamide Bado, Naira Marley. So Naira Marley ndo amekuwa mbele sana kutokana na Tony, pia zile zinafananishwa, lakini niseme Naira Marley ni mtu ambaye nampenda na namfuatilia na napenda music zake. Ni mtu ambaye pia watu wake wa karibu wengi waliomzunguka niko nao.
Okay.
Yeah, sure.
Kwenye maisha yake Naira Marley ya kila siku, kitu gani ambacho kina resemble na Big Wine ambaye tuko naye hapa plus 255?
Ukiangalia maisha yake mengi, muda mwingi sana upo na gang yake ya Marians.
Okay.
Na mimi muda mwingi sana niko na Republican. Ukiangalia niko na Bilwa Republic.
Bilwalwa. Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaendana sana. Ukiangalia muda mwingi uko na Raxi, producer yake, mimi muda mwingi niko na Mr. G.
Na hata jana nimekutana na nyinyi.
Yuko na muda mwingi yuko na Lil Smart dancer wake, mimi muda mwingi pia niko na dancer zangu wengi. Kwa hiyo unakuta vingi sana promotions the way anavyozifanya na mimi promotions zangu. Na ukiangalia hata kwenye page yangu promo ninazozifanya mimi ni tofauti na wasanii wote wa Tanzania.
Okay.
Yeah, difference kabisa.
Ni mwamba ambaye tayari tuna mawasiliano, hata tulisha slide data DM hivi na nini, au alikuja kukucheck pia?
Yeah. Kunicheki yeye nisiongope, ila DM na DM na watu wa karibu naye. Siwezi kutaja jina kwa sababu ila ni watu wa karibu naye, ni watu ambao nawasiliana nao sana.
Okay, amekuwa na response nzuri sana kwako.
Yeah.
Okay. Ujinga
Siendekezi ujinga.
kabisa. Na naona umeanza kabisa mwaka na kutokuendekeza ujinga kabisa. Kwa hizi siku 365 hizi, 300 na ngapi zilizobaki, tutakuwa tunaishi maisha hayo hayo.
Siendekezi ujinga. Hatuendekezi ujinga bro. Na kuna mtu ambaye anapenda ujinga. Ndio maana ukiona mtu kifanya chochote kile mtu akwambia huo ujinga huo. Usiletee masuala ya kijinga kabisa. Unajua kwa nini? Yeye hataki ujinga, haendekezi ujinga.
Okay.
Yeah.
Sawa, nini kili inspire tuende kwenye kuandika hii ngoma ambayo tumeandika sasa hivi?
Cha kwanza kabisa mimi napenda kufanyaga tracks ambazo zina inspire watu, ni inspiration song ila zinakuwa zina ujumbe ndani yake. I mean kwamba inakuburudisha alafu pia inakupa moyo. Unajua ukiangalia hata ngoma zangu zote ambazo nimerelease nimezifanya, zote ni ziko hivyo hivyo.
Okay.
Yaani kwamba ukizisikiliza kuna kitu unakipata. Kama mna juju utasikiza mna juju, ona God ananipenda na nikimuomba aweze nitenga. Lakini umeona kuna vitu ambavyo ukivisikia unaweza ukacheka toni yangu, lakini kuna ujumbe ambao unakupata kwamba mna juju. Ukisikiliza utachekwa. Sasa hivi tumeachia ujinga mwaka huu, salamu alaykum stars. Kwa hiyo ni ngoma ambazo zote zinakupa moyo afu pia zinakuburudisha. Unajua sasa hivi watu wengi wamechanganyikiwa, unajua vichwa vimedata, unajua mambo ni mengi sana kichwani na watu wanategemea sana music ili kuweza kurefresh.
Okay.
Kwa akikutana na mziki mgumu na unamchanganya na unaona bana mimi nachanganyikiwa.
Anazidi kumpatia mawazo.
Lakini akikutana na kitu ambacho kinamburudisha, yani ana bang nini, lakini kuna kitu anakipata ndani unakuta ana enjoy ndani yake.
Okay.
Yeah.
Sawa, watu walikuwa wanamweka Big Wine kama msanii wa trap. Hii pia imekaaje kwa upande wako?
Mimi ni rapper. Mimi ni rapper. Ndio maana mwanzo nilikuwa watu wanaita Jackson wa Flow.
Okay.
Yeah, Jackson wa Flow, lakini sasa baada ya 2021 ile flow nikaitoa kwa sababu unaona watu wengi sasa Jackson wa Flow, lakini mbona flow hatuzioni? Unajua ngoma zako nyingi sana zinakuwa kama hutaki kuimba, unajua. Na mimi sema tena naongoza kwa mafans wa kike. Napendwa sana na mademu.
Okay.
Mademu wananipenda kinoma.
Mziki huu
Muziki huu mademu, yani demu yangu bro. Demu ina babies nyingi.
traffic ni kubwa sana watoto wa kike.
Traffic yani, na sio wote kama kimapenzi wanapenda, wengine wanacheka, mimi napenda unavyoimbaga, ni kama hutaki, yani si unaimbaje, yani unajua zile si niuze figo kisa iPhone, yani kama nimechoka, yani kama nimetoka kulala afu LG ananiambia njoo uimbe, ananivuta.
Style ya muziki. Hutaki hivi. Kuna beat hapa.
Kwa hiyo ndo nakutana na mic pale ndo naimba salama aleikum stars.
Yaani ndio hivyo.
Okay.
Unajua, kwa hiyo mimi ni rapper na kuna magoma mengi sana ya kurap, nikiamua kurap ni change nifanye harakati zangu za mwanzo ni noma zaidi.
Okay.
Mwasema sasa hivi tumeamua kufanya muziki ambao umeniletea fan base kubwa. Kwa hiyo siwezi ghafla nikachange unaona sasa Big mbona naye kama anachanganyikiwa mara huku mara huku.
Mashabiki wenyewe wanaweza kukimbia pia.
Yeah.
Okay. Tumeona umesafiri mpaka nje ya nchi. Na hapo zamani kulikuwa kuna maneno mengi sana kuhusiana na location hapa kwetu kwamba kidogo kuna mahali tunabaniwa baniwa na nini. Wewe umeenda kushoot mpaka nje ya nchi. Ilikuwaje? Tumekosa location hapa Tanzania mpaka tukabidi baadhi ya vipande tukashutie Nairobi.
Yeah, kilichotufanya kwanza tushoot Nairobi kitu kimoja, ile clip tulipost ya kuna katuni moja tulipost hapo kama kwenye daladala hivi. Wana bang hivi vikatuni vile.
Wanabeng
Sasa vile vikatuni vile ndio vimetufanya moja kwa moja sisi tuende Nairobi, kwa sababu director wangu, director Ivan, akasema tusitoke nje ya mchoro. Ili tushinde ile zoezi, lazima tutafute haya matatu. Matatu ni magari ambayo yanapatikana na Nairobi.
Matatu zile.
Matatu.
Okay. Haisi fulani hivi zimepimpiwa nini.
Wanakuwa zinachorachora machata yale, alafu yanakuwa na sound yani wamezibrand. Kwa hiyo wanasema hii yani piga huo, lazima tukutane nazo Nairobi. Kwa lazima tuende Kenya. So leo wao wakasema sawa, kwa sababu ni director na mchoro umeuona, twenzetu Kenya mwanangu tukauwe.
Okay.
Hiyo ndo sababu ya kwenda Nairobi.
Okay.
Na sababu ya kwenda Nairobi ni yale magari.
Sawa sawa. Magari tu yalitupeleka Nairobi.
Yale magari tu bro.
Na maana tungeyapata hapa Bongo tungefanyia hapa hapa.
Tungeshutia hapa hapa, lakini tumeona tuende Nairobi kwa sababu zile gari zipo kule. Kwa lazima tuende Nairobi tu tukashoot na zile gari.
Okay. Nafikiri bajeti pia ilikuwa kikubwa kidogo.
Ya budget kubwa, budget imechangamka kwa sababu kama ile scene ya ile verse ya kwanza, scene ya kwanza ile kwenye ile gorofa tumetoa 1.5 million ya Tanzania. Hiyo just imagine hiyo location 1.5.
1.5. Okay.
Hiyo ni hela ya Tanzania, convert kwa sijui ni shilingi ngapi, lakini hiyo ni hela ya Tanzania. Bado kuna equipment ambazo equipment hatujatoka nazo huku, tumezikuta kule kule.
Inabidi mkodishe pale.
Bado kuna dancers wale walipe, bado kuna usafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine, bado kuna kula, bado kuna mavazi navaa nini, bado kuna tunaita nini, kule wanaita huku apartments, B&Bs, yeah.
Airbnb. Okay.
Kwa kule nao ni gharama. Alafu sisi tunaenda December. So unajua alafu December, so unajua ni kipindi ambacho kwa ni noma, yani hazishikiki, yani kila unayogusa ni ya moto.
Mwezi fulani hivi wa masikukuu na nini. Okay.
Kwa hiyo na sisi kwa sababu tumeenda kule na ni brand, hatuwezi kwenda kulala sehemu za kikawaida. Kwa sababu kule kuna watu wetu, kuna kina Masterpiece, kuna kina Willy Paul ambao tunafahamiana nao.
Okay. Yeah, sure.
Hatuwezi kwenda kule tukamwambia Willy Paul bwana mimi niko si wapi huko.
Hebu nipe kodi hapo nikuibukie.
Yeye mwenyewe atashangaa, afu yeye mwenyewe yupo Kilowesho, yupo Kilimani. Si unaelewa kama ndo town yao kule. Kwa hiyo unakuta lazima na wewe uende sawa, yani usiishushe ile brand yako, kwa sababu wale wanatuheshimu na wanathamini sana wasanii wa Tanzania.
Okay. Okay. Yupo anayechukulia poa project yako imetoka lakini bado anaona hakuna ulichokifanya, kwamba umespend a lot of money. Unasemaje?
Isemi wewe na mwana mpumbavu sana. Unajua kama unachukulia poa ambacho nimekifanya, yaani unachukua ni kawaida tu na disi, hao watu hao wapo. Haipokiki unajua.
Yeah, sure.
Hata ufanye nini bro, hata ushuti kwenye mawingu, hata uende wapi, yani na sio tu Tanzania, ni dunia nzima. Hata uangalie kwenye comment za kina Chris Brown, comment za kina Wizkid, comment za kina Naira Marley, Olamide na wote pale, sote wanamsifia.
Okay.
Kuna watu pale wanadisi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kipo ulimwengu mzima na huwezi kupingana nacho. Ili ukue lazima usemwe, ili ukue lazima utukanwe, ili ukue lazima upingwe. Hakuna binadamu ambaye kanyooka. Yaani wewe tu unasifiwa sifiwa, basi safari yako itakuwa ni fupi sana katika maisha yako.
Okay.
Ndio maana hata mitume ya Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad, ukiangalia kina Nabii Isa, kina watu kibao waliopita walikuwa wanapingwa kinoma noma, maana watu wengine mpaka wanafikia stage za kutaka kuwapiga kufanya nini, hawaamini.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo na kinaendelea zama na zama.
Okay.
Tumejifunza kupitia vitabu vya Mwenyezi Mungu na mpaka leo kwa ni vitu ambavyo vipo.
Yeah, sure. Okay.
Yeah.
Nikupongeze sana. Kazi imezidi kuwa kubwa na imezidi kwenda.
Yeah, asante sana.
Kuna namna yote ya connection na michongo ambayo umepata baada ya kutoa kazi hii? Imekuongezea connection ngapi?
Connection zinaongezeka, lakini siwezi kuziweka wazi kwa sababu ni bado zipo katika majadiliano. Unajua sometimes napo kila kitu ukiwa unakiongea ongea, vingine navyo vinakuwa vinapinda juu kwa juu, kwa sababu kila mtu ana usida zake, kila mtu unajua ana jicho lake baya, mwingine au unaye, sio unajua.
Wanasema wachawi wengi.
Kwa hiyo itapofika nafasi ya kuona sasa kishakamilika kila kitu na hapa saini zishatiwa na kila kitu kiko sawa, kila mtu atafahamu.
Yeah, sure. Sawa.
Nikurudishe kidogo mwaka jana 2021 ulitoa project moja kubwa sana ambayo ilimpelekea mpaka Diamond Platnumz akawa ni mmoja kati ya wasanii ambao walizungumza kwa ukubwa, na watu wengi walitegemea kutakuwa kuna remix maybe ya Big Wayne na Diamond Platnumz kwenye kazi ya mwaka huu.
Yeah.
Ilikuwaje?
Project yangu ya mwaka huu kwanza ni project ambayo ndio imenifungulia milango yangu mingi sana ya heri, milango yangu ya baraka, imeniongezea fan base kubwa, imeniongezea mashabiki.
Okay. Hongera sana.
Unajua na imefika stage sasa hivi naweza kwenda sehemu yoyote nikaongea na mtu yoyote na akanielewa, unajua.
Okay.
Ofisi yoyote nikafika na watu wakanisikiliza kwa sababu ya ile project. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ukizungumzia remix na Diamond ni swala ambalo lilitokea na Diamond alilizungumzia, alikuwa na mapenzi na ule wimbo na mapenzi yake akaweza kuongea mpaka kwenye kipindi, na baada ya kuongea kwenye kipindi nikakutana naye kwenye show ya Tumewasha.
Okay. Yeah, sure.
Baada ya kukutana naye pia nikapiga naye story nyingi sana, na ukiondoa kupiga hizo story pia tulishauriana baadhi ya vitu, sababu yeye ni mkubwa, ametangulia kwenye game, na baadhi ya vitu alinishirikisha kwamba utafanya hivi na hivi na hivi ili uweze kukua zaidi kwenye industry. So unaelewa?
Okay.
Tukirudi kwenye remix haijafanyika. Tusiongee uongo kwamba remix imefanyika. Remix haijafanyika. Lakini remix ya wimbo wa mwaka huu, mwaka huu ni wimbo ambao ni wa milele, yani wimbo ambao upo, wimbo ambao unaishi, sio bubblegum music.
Unaishi. Okay.
Unajua na ukiangalia mimi ngoma zangu zote sio bubblegum. Hata kiplay sijachukia hapa sasa hivi, lazima utabang nayo.
Sija, sija, sija.
Hawezi kusema itoe bwana, hiyo inachosha. Huwezi kusema inachosha kwa sababu unatengeneza miziki ya milele.
Very true. Okay.
Sijachukia. Hata wewe kuna maisha yako kawaida tu, kuna kitu unaona mimi sijachukia bwana, unanisema sina, lakini mimi namwachia Mungu, mimi nitashinda, nitafanya nini, unajua? Kwa ni kitu ambacho utakitumia tu, ujinga si mwaka huu.
Sikunji wala nini. Yeah.
Kwa mwaka huu ni project ambayo ipo, ni project endelevu. Kwa hiyo panapo uzima na majaliwa 2023, 2024, 2025 litatoka.
Kitafanyika tu kitu.
Ni kama Love Wanted ya CK, ni wimbo wa muda mrefu, lakini sasa hivi ndo umekuja kuwa mkubwa, umempa mafanikio makubwa, umegonga platinum nyingi. Huko kwenye upande wa ma Spotify, ma UK kule watu wamefanya ma remix, amekuwa artist mkubwa.
Umeenda ma UK.
Kwa hiyo nyimbo zinaishi na mimi nitakufa mimi ila zitabaki.
Okay.
Yeah.
Tubakie hapo hapo kwenye mwaka huu. Hii ni nyimbo ambayo mwaka huu 2022 kama imeleta sintofahamu au mushkili kwenye mitandao ya kijamii. Nilipiga story na Baba Levo juzi kati, akaniambia nikichukua kipande cha nyimbo ya Huu ni Mwaka Wangu na Mwaka Huu ya Big Wayne nikavifananisha, ni vitu ambavyo vinafanana. Nazungumzia wimbo ambao umetoka current kutoka kwa Harmonize sasa hivi. Na ukiangalia baadhi ya lines anachokizungumza huku ni kama kiligeuzwa tu au kilikuwepo lakini kimezungumzwa kwa namna nyingine. Hii imekaaje kwa upande wako Big Wayne?
Sio kwa upande wangu. Sio kwa upande wangu, sababu kusema kwa upande wangu pia unakuwa unakosea. Ni kwa upande wa Tanzania, kwa sababu wakati ule wimbo unatoka mimi pia nilikuwa nimerelease track yangu ya ujinga siku tarehe 23, siku ya Jumapili.
Okay.
Wimbo ulivyotoka mimi watu walikuwa wananimention sana kwenye page kule. Mbona wimbo kama Big Y, mbona wimbo kama Big Y, mbona wimbo kama Big Y.
Tagi zimetembea sana.
Tag.
Okay.
Sikuzifuatilia kwa sababu naona wimbo kama Big Y. Labda watu wameona title mwaka huu ni wangu, lakini mbona huo title yake mwaka huu ni wangu? Achana na hiyo title tu. Hiyo si title bwana, kama nakupenda nakupenda mbona zipo kibao.
Nyingi.
Kwa nini mimi ni mind kisa title? Kwa hiyo mimi sikutaka kuifuatilia, si unajua.
Yeah.
Lakini sasa kuna mention pia ya producer wangu, unajua mimi naheshimu sana watu naofanya nao kazi. Kwa sababu ni watu ambao wananifikiria, director wangu, producer wangu wote, Awesome, Mr.
Okay.
LG na wengine wote ambao nafanya nao kazi. Yaani watu ambao nafanya nao muziki wangu, sababu nawaheshimu kwa sababu wao ndio wamefanya mimi nifike hapa.
Okay. Sawa sawa.
Wanatengeneza, wana create kitu tunafanya hivyo.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nilivyoona pia na mention kule ya producer wangu nikaona hebu ngoja nimpigie kwanza. Nikampigia bwana, bwana nimeona dine mention yako, unajua kuna watu wananimention alafu mimi mnanichanganya, unajua nimerelease wimbo wangu ujinga. Alafu ya mambo yanayoendelea sielewi, hebu nielezea. Akasema sikiliza, wewe usipanic, usifanye nini. Chukua muda wako kusikiliza ule wimbo basi.
Alikuwa ni producer nani?
Awesome.
Okay.
Ambao ndo katengeneza sasa mwaka huu.
Okay.
Awesome ambaye sasa yuko Nairobi, anaishi Nairobi ya.
Sawa sawa sawa.
Mimi nikasikiliza ule wimbo, niliposikiliza ule wimbo nikacheka sana, nikasema kweli kuna sababu ya mimi watu kunimention, ila nikaachana nao.
Okay.
Nikaachana nao, tukaendelea kushare link ya ujinga kwa sababu nilikuwa ndo siku ya kwanza tunaenda kushare link ya ujinga, tumeshare sana link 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 link. Ilipofika muda usiku usiku hivi kuna clip nikatumiwa pia. Alafu kuna baadhi ya status nikaona ile clip. Nikaona hiki clip yake kimechanganya, alafu ile clip kinachekesha sana. Yaani mimi mwenyewe nikaanza kucheka. Nikaona wow, nice.
Sasa kumbe kuna yani watu wewe Big Y, kuna watu wewe Big, au mtu mmoja akanipigia simu, mbona unachukulia vitu kawaida sana, mbona hii kitu ni wewe?
Kuna mfanano.
Yani kwa mtu ambaye anajua hii huu muziki hawezi nani, nikisema sikiliza ni kitu ambacho kimetokea, muziki sio vita na tupo kwa ajili ya nini. Hiyo kweli, yani hiyo ni mtoto wa mwaka huu, yani mwaka huu ni wangu, mwaka huu ni baba, afu amemzaa mtoto ambaye mtoto ndo huyo.
Mwaka huu ni baba. Okay.
Kwa hiyo mtoto unajua unapoenda kumwona mtoto wako hospitali, kwa watu ambao wanaelewa kuna vitu huwa wanaviangalia, hata mama yako anakuwa anaangalia, afu baadaye anakupiga jicho anakuambia huyu mwanao.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Hiyo ushaona kwamba yeye bi mkubwa kwanza anatangulia, anamwangalia na baba mwanao, angalia vidole, anaangalia macho, anaangalia mdomo, anaangalia masikio na huyu Big Y mtupu.
Hii damu yetu hii. Hatujapigwa hapa. Okay.
Babangu hongera, huyu mwanao. Kwa hiyo ndio maana ndo zile sasa kwamba watu wananiita baba, baba huyu baba, huyu mtoto. Si unaelewa? Kwa hiyo mimi post yangu nilivyopost, nimepost ku challenge.
Okay.
Nilimchallenge mwana kwamba tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021 niliachia kazi yangu inaitwa mwaka huu.
Niliachia kazi
Jana umeachia kazi yako inaitwa mwaka huu ni wangu.
mwaka huu ni wangu.
Hivi kukopi ni ujinga?
Okay.
Sendekezi ujinga. Nisikilize. Mimi sio matured, I'm a professional. Mimi naujua muziki.
Yeah, sure.
Nikisema eti niende mbali zaidi au si nifanye nini, nitakuwa nakosea, kwa sababu title ya ngoma ni tofauti, si unaelewa?
Yeah, sure.
Title ya sisi tupo kwa ajili ya kujenga, tupo kwa ajili ya kuharibu, tupo kwa ajili ya kutengeneza mziki wetu, tupo kwa ajili ya upendo.
Yeah, sure.
Tusifanye hichi kitu kiwe vita. Sasa watu wengine wamenikatch mimi vibaya kama natafuta trending au kama natafuta mtelezo. Mimi sitafuti mtelezo. Sasa mimi natafuta mtelezo wa nini?
Okay.
Mimi nikiamua, yani mimi nikiamua sasa nifanye mtelezo, naweza kutumia package ambayo tuko nayo ndani.
Unajiweza, una gang yako.
Yeye yeah, tukatoa tukasema bwana tumtafute bebe yoyote kali bwana. Hapo hivi nani ambaye ana trend sasa hivi? Tufanye chochote ambacho kinawezekana. Kwa nini sasa tufake? Kama na fake anatembea na mtu fulani afu inakuwaje? Inasaidia nini?
That makes sense.
Watu wamemjua Big Y kwanza. Afu baadaye lifestyle yangu watu wataifahamu na wataijua.
Okay.
So mpaka nikafuta ni kwa sababu ya hivyo kwamba nimefuta nikaona kwamba haina haja tena kuendeleza hili swala katika page yangu.
Mbona?
Acha nilifute, niachane nalo, niendeleze harakati zangu, niendeleze promotion ya wimbo wangu wa ujinga, kwa sababu tayari ujumbe wangu umeshafika na watu wajifunze ku appreciate, kukubali kwamba hichi kweli ni kitu ambacho idea nilitoa huku.
Okay.
Watu wana comment, wanatukana, oh si mbona Fani kaimba mwaka huu?
Negativity zimekuwa nyingi sana.
Mbona Fani kaimba mwaka huu? Mbona Fani kaimba mwaka huu? Sawa, je, kuna zile content zipo?
Yeah, sure.
Wengi wameimba mwaka huu, sawa, ndio, hatukatai. Je, vile vitu vilivyoimba kule na huku vipo? Tusiongee kama ushabiki. Sawa, ndio mapenzi huja yanazidi, mapenzi huja ni makali sana, watu wana upendo mkubwa sana. Kama leo hii mtu mtukane Big Y, kuna mwingine atakumind kwa sababu ananipenda. Mimi hata kibaya gani nikifanya kwa wengine kitakuwa ni kizuri kwa sababu ana mapenzi na mimi.
Okay. Sawa sawa.
Si unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ukichukulia, lakini ukikaa ukitoa mapenzi pembeni ukachukulia kile kitu, wewe bwana kuna kitu lakini kweli kimeongeleka. Tusifanye vita, tufanye nini, acha wakati nyingine ziendelee, maisha mengine pia nayo yaendelee, kwa sababu sisi ni wasanii na tunahitaji kusapotiana, na huko tunapoendia ni mbali, na mziki unaishi milele na milele.
Na wewe una tofauti na Blaza.
Sina tofauti yoyote, yani nisiongee uongo, sina tofauti na wote, na mimi sipo hii kwa ajili ya kuharibu au kubomoa, tupo kwa ajili ya kujenga na kufanya harakati zetu ziweze kwenda zote kwa pamoja.
Okay.
Ya, kwa sababu ni mtu ambaye namfahamu muda mrefu sana.
Na baada ya pale hakukutokea chochote, yani hamna mtu yoyote wa timu ile alikutafuta?
Yeah. Hamna chochote zaidi ya matusi tu, lakini sema tu sasa mashabiki matusi, lakini mimi hakuna mtu ambaye yote amenitafuta, hamna mtu ambaye yote nimeongea naye, kwa sababu pia ni kitu ambacho tayari kisha kimetokea, huwezi kukomalia ukikichukulia kwamba ile yani umekikazia, inakuwa
Okay, are you looking forward kufanya kazi na Blaza ili kuondoa huo tofauti ambao umetengenezwa na mashabiki baina yenu?
inatokea nafasi tunafanya ngoma, inafanyika ngoma, kwa sababu mimi nafanya ngoma na artist yoyote yule.
Okay.
Ya, mimi nafanya ngoma na artist yoyote yoyote yule. Nafanya naye.
Sawa sawa.
Yeah.
Tunaona unaongozana na producers wawili. Ni official producers wako au?
Ya, ni official producer Mr. LG, ni producer wangu official kabisa, yani kwamba nitazunguka, nitapiga magoma magoma kwa watu wengine, lakini LG lazima ataisikiliza.
Okay.
Ya, atasema hapa sawa brother, sababu LG ni mdogo wangu.
They approve.
Mr. LG ya Awesome ni producer yangu ambaye Awesome sana alinitambulisha LG kwamba huyu anaitwa LG, mimi niko Nairobi, unaweza kufanya naye kazi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo combination yetu ni kubwa sana, yani ni bloodline.
Bondi imeshaunganika sasa hivi tayari.
Yeah.
Sawa. Nyimbo yetu inapatikanaje na kwa mtu ambaye anaitaka sasa hivi iko wapi na wapi?
Wimbo wetu wa mwaka huu upo YouTube. No, wimbo mpaka say mwaka huu mpaka imekaa yani mpaka wimbo wetu wa Ujinga iko YouTube.
Imekaa. Okay.
Katika channel yangu ya Official Big Y. Search pale Official Big Y, like, comment, share, subscribe. Nimeshoot Nairobi, Kenya, director Ivan. Audio produced by Mr. LG. So una enjoy na wimbo ambao una siku tatu tu, ni mpya kabisa.
Okay.
So mimi nawapenda sana shabiki zangu, support yenu ndio kila kitu kwangu.
Sawa.
One love.
Haya, ulikuwa unasubiri kuhusiana na swala la mahusiano, tumeliacha pembeni kwanza. Tuzungumzie ujinga, tuzungumzie mwaka huu, tuzungumzie mziki mzuri.
Bwana, mahusiano niseme kwanza, niweke wazi. Mahusiano
Yapo.
yapo na mwanamke mzuri sana. Na
Nasikia umevuka boda.
huu mwaka una mengi.
Umevuka boda bana.
Yeah, huu mwaka una mengi sana.
Unatuwakilisha nje ya nchi.
So panapo majaliwa inshallah, heri ni nyingi.
Unaweza ukaoa.
Mambo ni mengi sana, heri ni nyingi.
Sawa, umemsikia Big Wine mwenyewe. Ya, hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza na nitaendelea kumsaka shemeji yetu. Nitakuletea pia exclusive yake kupitia SamMisago TV. Endelea kutufuatilia, usiache kusubscribe. Behind the camera anafahamika kama Eid Mula. Mcheki kupitia Instagram yake @EidMula. Tuendelee kutufuatilia kupitia page yetu ya Instagram @SamMisago. Mimi naitwa Philbert.